Yes, on to the next one, tuko na Bill Levo ba mtaalam fundi majumba au sio bwana
Mhm.
Tumewapa nafasi kidogo, wameanza kuleta dharau. Wameshika visenti kidogo na kanja mpaka wadau wamejisahau.
Mm.
eh? Babake na P. Bwana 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 bwana.
Mm.
Tunafahamu malegend wawili ndugu zetu, kaka yetu TID Kigogo mtoto mdogo pamoja na mzee wa Kokota pamoja na Kiuchila wanakuja wana reunion yao, Top Band Reunion, na wametangaza rasmi kuja na album yao, umeelewa?
Mm. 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 Kokota. Eh. Mm, okay. Mm. Okay.
Sasa tuko na Baba Levo hapa bwana. Baba Levo anawashauri ndugu zetu hawa TID pamoja na Kiuchila kuelekea kwenye ujio wa album yao ambao wanatarajia kuitoa.
Mm. Eh.
Baba Levo anataka kusema nini?
Okay.
Huyu hapa fundi majumba, babake na P, babake na Levo.
New nini inaitwa New Vision sijui nini nini.
Nimesikia TID na Q Chief wanakuja na bendi yao, Top Band, sio vitu gani gani. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwanza hicho ni kitu kizuri. Sisi ni watu ambao tunataka tusupport. Tukiona watu wanataka kufanya kazi kwa pamoja, wanataka kufanya kazi, hawataki kuiba, hawataki kuua watu, wanataka kufanya kazi wapate riziki kutokana na vipaji vyao. Kwanza tuna support. Lakini cha pili tunawajua wale mabwana. Sasa tumechoka. Hii wapo mara ngumi zimetokea, akija mtu akiweka hela wanaungana, wanakula hizo hela zikiisha ngumi. Sasa wazee jamani, hii tunawasupport ni ya mwisho. Sawa, tunawakubali nyie ni mabrother na kila kitu. Kama mmepata mtu ameweka hela, heshimuni hicho huo uwekezaji, utumieni kupata mwendelezo, consistency, mwendelezo wa kupata fedha kupitia vipaji mlivyo navyo. Q Chief ana kipaji kikubwa sana cha kuimba, TID ana kipaji kikubwa sana cha kuimba na kucheza pia. So watumie vipaji vyao kupata fedha, sio hela zikiisha ngumi, wamesambuana tena, mara kesho wamerudiana. Sasa jamani, hii ni ya mwisho. Umeona bana, hii ni ya mwisho kwa niaba ya mashabiki ambao tunawapenda. Mimi nishaenda sana kwa TID pale maskani kwake anazindua sijui nini, naenda kumsupport. It's my brother. Q Chief, Q Chila ni moja kati ya wasanii ambao wana talent kubwa sana ya kuimba. Tumesikia tangu zamani, namtafuta pote alipo, aseme kama aseme kama aseme kama amenisamehe. Unaikumbuka hiyo? Q anatembea na upepo. Q Chief sasa hivi akaja kugeuka, mara anaanza kutukana watu, anageuka, nikaona huyu sasa ndio yuko anaelekea kubaya. Sasa kama wamekubaliana, wamekuja kuungana, wanataka kufanya music, wafanye music wapate hela. Wale ni talented, ni watu wana vipaji, lakini hela zikiisha, yeye kepo po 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 po, hatutaki
Unawapa dhamana, dhamana yako unawapa. Yaani wewe unaweza ukaweka bondi ile, yani kitu chako mali au nyumba yako, kwa sababu bwana mimi nawadhamini hawa.
kwamba watafanyaje.
Watafanikiwa na tuweke hela zetu. Unawadhamini, unawapa dhamana.
Na hiyo ni kazi hiyo, kuwaamini wale kwamba wataendelea. Hiyo nayo ni shughuli. Siweki zamana, siweki kwa kweli, kwa tuone watu wahakikishie hata wakae hata miezi 6. Hapo ndio tutaona kama kweli hawa watu maana waweza wakagombana hata kwa 400,000 vurugu kikawaka. Maana kila mtu TID mtoto wa mjini, Q Chief mtoto wa mjini. Wale ile wangeita hata watoto wa mjini top band on the front. Wale watapigana matofali kwa fedha ambazo zikitokea mgogoro, lakini hatuombei, tunaomba wafanye vizuri, Mungu awasaidie, vipaji vyao viwasaidie kupata fedha. Hilo tunabariki kwa mikono yetu miwili yote.
Mhm.
Yes, ukiachana na hilo Kaila, nikukumbushe kama utakuwa unakumbuka haka ka wimbo haka ka zamani.
Eh.
Isa Kijoti, unamjua Isa Kijoti?
No. Isa.
Wakati huo ndo viduku vinatamba.
Eh.
Kanunua simu kampa demu walipoachana, kampoko harere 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 mchumu tena.
Kampa demu alipoachana kampokonya. Arere, arere. Mwa.
Sasa bwana, ndugu yetu Levo Baba Levo za ndani kabisa tumepewa.
Eh. Eh. We, eh.
Sema naye Baba Levo ameniibisha hapa, sio rahisi Baba Levo vibaya kweli.
Kafanyaje? Kafanyaje?
Ushamba sana.
Kafanyaje?
Ushamba.
Kafanyaje?
Inasemekana bwana Baba Levo si ameachana na Asma.
Mm. Eh.
Sasa kuna simu alikuwa amemnunulia Asma.
Eh.
Kwa inasemekana ile simu kampokonya.
Ah, ah. We.
Kanunua simu kampa Asma walipoachana kampokonya.
Kampa demu wachana kampokonya. Au labda alikuwa hataki kwamba ile simu watu awasiliane na wapenzi wake wengine.
Basi sasa kwa nini basi kama ilikuwa hivyo ungenipokonya mapema, kwa nini unipokonya wakati tumeachana?
Ndo hapo sasa. Lakini mi naona in general ni ushamba tu kumpokonya mtu vitu ambavyo amepeana.
Ushamba kweli. Kama Baba Levo utakuwa kweli umefanya hivyo, binafsi nasema ni ushamba.
It doesn't make sense.
Sio kitu kizuri. Kama umeamua kumpa mtu kitu, mpe, unampokonya simu.
Mm. Na ndo hapo sasa. Yaani
Ingekuwa gari sawa.
Ingekuwa gari sawa, ina maana unaangalia na kitu gani china nilio?
Gari sawa.
Hamna bwana Mchaga.
Ah,
Kuna vitu unavitoa. I don't know, maybe mimi niko nisikize nikwambie Mchaga.
wewe Kailamedi, mimi nimekupenda kwa dhati, tumekuwa kwenye mapenzi.
Nisikize nikwambie Mchaga.
Nimekununulia gari, alafu siku nimekufumania, nimekuchiti pa.
Mimi nakuachia.
Nimeamua bwana sasa kwa sababu umenichiti, kwa sababu umenichiti bwana, mimi nimeshindwa hapa, sitoweza kuendelea na wewe.
Si nilikupa kwa mapenzi, si nilikupa kwa mapenzi.
Gari nikuachie gari.
Mimi naacha.
Simu afadhali.
Maybe labda kwa sababu mimi ni msafi wa nafsi. Yaani naona kwamba like nilikupa kwa sababu nimependa, kwa sababu ya upendo wangu kwako. So na kwa sababu pia napo we had a thing, it's not an issue. Gari kitu gani?
Bila hivyo ba, mtaalam fundi majumba. Ni kweli kwamba tumempokonya Asma simu?
Simu gani?
Ulomnunulia.
Ukiona kuna kitu nimechukua ujue sikumnunulia yeye, nilimpa kama kwa ajili ya kutumia and then baada ya hapo nimechukua kitu changu. Yeah, that enough. Yani nilivyoumbwa mimi niko hivyo. Yani mimi kuna vitu naweza nikamnunulia mtu kwa ajili ya kumpa na kuna vitu naweza nikampa atumie, akipata cha kwake anirudishie. That enough. So lolote ambalo unaliona ambalo liko tofauti, hilo ni wewe unasema, lakini mimi na uhakika 100% nimechukua kile ambacho kilicho changu na yeye amebakia na kilicho chake, basi maisha yanaendelea. Sasa kuna shida gani?
Watu wanatafsiri labda pengine kwa sababu mmegombana ndio maana umenyang'anya vyo.
Sawa tu, inawezekana ni kwa sababu tumegombana ndio maana nikachukua. Hiyo ina ubaya gani? Yaani system iko hivi, na hii nataka nikufundishe kisheria. Sheria kabisa za nchi zinasema hivi, ukimpa zawadi mpenzi wako, sawa, zawadi mpenzi wako, lakini document zote zikawa bado ni zinakusoma wewe, mkigombana unao uwezo wa kumpeleka mahakamani ukachukua zawadi zako. Sheria ya nchi, so mimi sasa hiyo sheria za nchi zinasema hivyo. So kama kuna kitu unaona unaweza kumwachia mpenzi wako ambao umeachana naye, unaweza. Kama kuna kitu unaweza kukichukua, unasema bana, nachukua ni cha kwangu. So that is kuna shida gani kwenye hilo? Mimi kwa sababu mimi sitaki story za ambazo zimeshapita za zamani. Yaani wewe unarudisha vitu vya zamani. Sisi sasa hivi tusha move on, kila mtu ashashika njia yake. Yaani hiyo story umekosa refresh, refresh, refresh hizi haina story.
Story hapo, story ni kuhusu kunyang'anya ulichotoa.
Haina story.
Kunyang'anya ulichotoa. Yaani sasa wewe Baba Levo kweli simu
Mmekosa story refresh. Ah, ngoja refresh. Refresh mmekosa story.
kweli.
Nachukua kila kitu, ndo nilivyo. Kila kitu ambacho ili iweje?
Kwa nini usimwachie wewe akiona na kukumbuka?
Sitaki kukumbukwa. Nataka move on. Maana wewe unaona
Zikampa simu alivyoachana akampokonya.
iko hivyo, ndo system jinsi ilivyo.
Refresh.